Mtazamaji wetu wa MbeyaYetuOnlineTV, karibu katika kipindi maalum cha ziara ya siku 6 katika mkoa wa Mbeya. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi atazungumzia mengi hasa kuhusiana na ziara hii kuanzia mwanzo hadi mwisho wa ziara yake. Karibu sana ufuatilie.
Pamoja na shughuli mbalimbali ambazo nimeweza kuzifanya mkoa wa Mbeya kuanzia tarehe 6 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 7 2021, nimeweza kushughulika kichama na kiserikali. Kiserikali nikiwa naibu waziri wa maji, nimeweza kutembelea maagizo yangu ambayo nilikuwa nimeacha kwenye ziara yangu iliyopita. Niliacha maagizo ya mwendelezo wa kazi kwa bidii kabisa kwenye mradi wa Matwiga ambao uko kwenye wilaya ya Chunya, na mradi huu ni mradi chefuchefu kwa sababu umeanza kutekelezwa toka mwaka 2012. Jitihada mbalimbali zimekuwa zikifanyika, lakini kwa sasa tunapaswa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mama Maji. Amesema anapenda kuitwa Mama Maji na anachukizwa kuona mwanamke amebeba ndoo kichwani. Rais Samia Suluhu Hassan ametuwezesha. Sasa hivi mradi ule umeweza kupiga hatua kubwa sana. Umeshafikia asilimia 95 ya utekelezaji. Sasa hivi ukifika pale unaenda kukutana na miundombinu ya ajabu imejengwa na wahandisi wetu wa ndani kwa kushirikiana na ofisi yetu ya Wizara ya Maji. Kwa hiyo mradi kama ule tunautarajia kufikia mwezi wa 8 tarehe 30, wananchi sasa vijiji vinne vya awali vianze kupata kunufaika. Kwa hiyo nipende kusema tu ninawapongeza meneja wa mkoa wa RUWASA wa hapa Mbeya kwa maana ya RM Mbeya, Engineer Hansi amefanya kazi nzuri sana akishirikiana na Engineer DM wa Chunya. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana. Lakini vile vile nipende pia kumpongeza MD wa Mbeya, CPA Kayanga, ameweza kufanya kazi nzuri pia, wameweza kushirikiana. Tuliwasihi sana kuwa na mashirikiano kwa sababu wote wako katika mwamvuli mmoja wa Wizara ya Maji. Hivyo RUWASA pamoja na mamlaka tuliwasihi wafanye kazi kwa ushirikiano. Kwa Mbeya nafurahishwa, nasema kwamba hongera sana kwao na waendelee kufanya kazi namna hiyo. Baada ya hapo, kwa hapa Mbeya mjini tuliweza kutembelea miradi miwili ambayo kwa kweli na yenyewe ipo ukingoni, inaelekea sasa kutoa huduma ya maji, na mradi mmoja wa Mwashari tayari umeshaanza kutoa huduma. Bado tu changamoto ndogo ndogo ambazo nimeendelea kuacha maelekezo nikitarajia nitakaporudi tena nitakuta mambo yamekaa vizuri. Lakini vile vile tuna mradi mkubwa kabisa wa maji wa Mto Nzovwe ambao unatokea maeneo yale ya Mwakibete ukipeleka maji Isyesye. Kwa hiyo wakazi wa Isyesye wakae kwa matumaini makubwa sana, hivi punde tatizo la maji Isyesye linakwenda kuisha. Lakini vile vile maeneo yote hayo ya Mwakibete nayo pia anaenda kunufaika na mradi huu, kwa sababu kwenda Isyesye ni main line, lakini kuna michepusho ya kutosha hapa katikati, kwa sababu chanzo cha maji ni mengi sana. Tumefika Mbeya vijijini, kwa kweli nimefurahi sana pale Mjele, miundombinu ya matenki makubwa, eneo ambalo muda wote toka tumepata uhuru halijai kuona maji bombani, lakini RM Mbeya ameweza kufanya kazi nzuri sana, tayari matenki yamekamilika na hivi karibuni ule mradi nao utaenda kunufaisha wananchi wa maeneo yale. Vijiji vitatu hivi vinakwenda kunufaika. Na kwa maeneo ya Rungwe vile vile tumeweza kuangalia maeneo ambayo yana shida pale Ikuti, kwa kweli tatizo ni kubwa sana, lakini tunashukuru sisi kama wizara tulishamaliza usanifu, sasa hivi tunasubiri tu mafungo ya fedha yaweze kutufikia. Niliacha maagizo na nilitoa ahadi kwamba tutawapelekea milioni 150 katika mgao wa mwezi ujao ili zile kazi za awali zianze kufanyika na wananchi waweze kufurahia Namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatamani kuona mwanamke habebi ndoo kichwani tena. Lakini kuna ule mradi mkubwa pale Tukuyu mjini, nao kama tulivyoona mabomba yameshafika kufikia kilomita 3 zitaweza kufikiwa. Mpaka kufikia yale mabomba kilomita 3, ninaamini tutakuwa tumeshaleta fedha nyingine kama milioni 500 hivi ili kuleta mzigo mwingine wa mabomba tuweze kufikia kilomita 6, kwa sababu ili ule mji uweze kunusurika na hili tatizo la maji lililopo sasa ni kilomita 9. Kwa hiyo kwa dhamana ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia pamoja na ushirikiano mzuri ambao ananipa waziri wangu Jumaa Hamidu Aweso, sisi kama wizara mji wa Tukuyu tunakwenda kufikia kwa mapana yake. Lakini maeneo ya Lukata pia tutayafikia vile vile. Tuna chanzo kikubwa na kizuri, maji mengi masafi mazuri sana. Napo tutawapelekea milioni 200 mgao ujao. Lengo ni kuona kwamba ule mradi nao wananchi nao waweze sasa kunufaika. Pale Kiwira vile vile napo tumeahidi kupeleka milioni 40 kwa lengo la kuona lile tenki ambalo limechakaa lilijengwa kwa msaada wa wenzetu wa TASAF. Basi sisi kama wizara tunabeba jukumu letu sasa, tutakwenda kuwajengea tenki lingine ili mji wa Tukuyu ambao population yake ni kubwa na wenyewe pia waweze kupata maji safi na salama ya kutosha yakitoka bombani. Kwa hiyo wilaya zote Mbarali vile vile pale Ilongo ule mradi nimeagiza ndani ya wiki 2 lile eneo la Ilongo lenyewe kwenye chanzo, hebu waanze kusambaziwa maji wakati tunaendelea kutafuta fedha ya kuona tunasambaza kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo Kyela napo vile vile tumeona ule mradi tenki limekamilika na muda sio mrefu tutakwenda kuhakikisha kwamba maji yanawafikia wananchi. Hivyo nipende tu kupongeza mkoa wa Mbeya, RUWASA pamoja na mamlaka wamefanya kazi nzuri sana. Nilipita, niliacha maagizo, maagizo yote yamefanyiwa kazi. Na shughuli nyingine zote ambazo bado hazijaanza kwa sababu ya kusubiri fedha, sisi kama wizara tutaendelea kufuatilia fedha zote ambazo zitakapoingia tu tutahakikisha tunawarejea na tutawawezesha ili waweze kufanya kazi. Lengo la wizara ni kuhakikisha kuona kwamba wanawake hawabebi ndoo kichwani, maji yanapatikana umbali mfupi kutoka kwenye makazi ya wananchi, lakini vile vile kuhakikisha wananchi pia tunawapa elimu ya kutosha ili waweze kuvuta maji kwenye majumba yao, wasitegemee tu kuchota kwenye vilula. Itapendeza sana baba ukivuta maji nyumbani ili mama huyu afungulie maji akiwa jikoni, akiwa bafuni, akiwa nje anafua. Basi mazingira yawe rafiki kwetu sote, na hii itaenda kuleta ustawi mkubwa sana wa jamii na familia pia.
Mtazamaji wetu wa MbeyaYetuOnlineTV, bila shaka umesikia mengi ambayo Naibu Waziri wa Maji Maryprisca Mahundi ameyazungumza hapa kuhusiana na miradi mbalimbali ya maji ambayo inatekelezwa hapa mkoani Mbeya na serikali hii ya awamu ya sita, hasa lengo ikiwa ni kuhakikisha huduma ya maji inasogezwa karibu na wewe mwananchi, lakini pia mwanamke ambaye unasafiri umbali mrefu kutafuta huduma ya maji, kama kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani inavyojieleza yenyewe na kujipambanua. Nami ni mengi umeyasikia. Kwa niaba ya mpiga picha mkuu Joseph Mwaisango, mhariri Rashid Mkwinda na mwongozaji Ezekiel Kamanga, mtangazaji wako ni Martha Sambo wa MbeyaYetuOnlineTV.